Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho DAR TOWN TV. All the way up kutoka Mbezi stand ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Big Boy Joe na karibu sana kwenye kidimba ndani ya DAR TOWN TV. Na mkali kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Pacome Zouzoua ameendelea kutrend kunako tasnia ya michezo nchini Tanzania, na hii ni baada tu ya ile habari ambayo baada ya kuzagaa kwamba huenda Pacome Zouzoua amebakisha siku chache sana kusalia kunako klabu ya Yanga. Hivyo basi mahasimu wao klabu ya Simba wanapiga hesabu kali kuweza kumchukua Pacome Zouzoua. Mmoja ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba alidokezea DAR TOWN TV kwamba huenda Simba wakawa na mpango wa kufanya replacement ya Chama, na za ndani kabisa inadaiwa kwamba Pacome afurahii kucheza na Chama. Huu ni ule usemi wa Waswahili uliosema kwamba mafahali wawili hawakai zizi moja. Sakata la Pacome Zouzoua limefika kwa bilionea ambaye pia ni mmiliki wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Inadaiwa kwamba huenda Pacome Zouzoua akalipwa kuliko mchezaji yoyote nchini Tanzania na mshahara wake unadaiwa kufika zaidi ya milioni 35. Kwani Pacome Zouzoua amemwambia rais wa Yanga Engineer Hersi kwamba anahitaji mkataba wa milioni 35, kisa tu kwamba Stephane Aziz Ki anakusanya zaidi ya milioni 30 kasoro kwa mwezi nje ya kodi. Hii watu wengi walibashiria kwamba endapo Yanga itampa mkataba huo mnono Stephane Aziz Ki, kwani kuna baadhi ya maprofessional nao watadai maslahi makubwa sana. Sasa swala la Pacome Zouzoua limefika rasmi kunako meza ya bilionea Mohamed Dewji, na anadaiwa huenda Januari Pacome Zouzoua akakipigia kunako klabu ya Simba. Watu wengi wameanza kuchapisha machapisho ya Pacome Zouzoua anavyotimkia kunako klabu ya Simba. Huu huenda ukawa ni mshtuko mkubwa sana. So far so good. Hata Ally Kamwe siku hizi akiulizwa kuhusiana na issue ya Pacome Zouzoua amekuwa mkali mno kiasi kwamba unaweza ukahisi kwamba hili ndo semaji la Afrika ama vipi. So ladies and gentlemen, na wewe pia mshabiki wa Simba unaweza ukadrop your comment hapo kwamba unaonaje kama Pacome atatua kunako klabu ya Simba. Ladies and gentlemen, so far so good. Na Januari pia Elie Mpanzu ataanza rasmi kuitumikia klabu ya Simba. Ladies and gentlemen, tunafahamu kwamba Elie Mpanzu alisajiliwa na klabu ya Simba, lakini matumizi tu, alichelewa mkataba wa awamu ya awali, hivyo atasubiria mkataba wa dirisha dogo upite ili aweze kuchezea ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho. Mpaka sasa hivi hapa Simba wanaongoza ligi kuu kwa takribani pointi 25, nyuma wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans wakiwa na pointi 24. Ebane, watoto wa mjini wanasema Dar es Salaam mjini kumeanza kuchangamka tena, kumechangamka mno. Unaweza kusubscribe YouTube channel yetu kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama YouTube channel sasa hivi. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so fanya kuligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana zaidi ya habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Big Boy Joe, kwa niaba ya washikaji zetu wote DAR TOWN TV nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vya DAR TOWN TV.